Basi tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu mwenye neema tele, wakati huu ambao ni wakati wa kusikia sauti yako Bwana, tunaalika uwepo wako. Wacha Mungu wa mbinguni ukanene na mioyo yetu, na niliyesimama kwa ajili ya ujumbe wako Bwana, sina cha kunena machoni kwa watu wako, ila nataraji kwako Mungu wangu ukapate Bwana kunena na kinywa changu, ili mfalme wa amani ujumbe wako ukatufae sote na sote tukapate kufungulia kupitia ujumbe wako wa leo. Tunaalika Roho wako Mtakatifu anze nasi sasa hadi tamati, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa ajili ya wageni nitajitambulisha tena. Majina yangu kamili naitwa Paul Fondo, na Kristo huyu unayemshuhudia siku ya leo ni Mwokozi wa maisha yangu. Toka mwaka ule wa 2009 nilikutana na Yesu nikiwa mji huu wa Mombasa, baada ya kugaragara kwa dhambi kwa muda mrefu, miaka mingi, shetani akinitumia kama jinsi alivyotaka. Basi mwaka huo nilipata neema kwa Mungu. Bwana alinikuta na mapungufu mengi. Mimi nilikuwa nimelemewa sana kwa ajili ya kuabudu sanamu. Nilipenda waganga na niliwatumikia kwa moyo wangu wote. Nilitembea na hirizi nyingi, nimechanjwa, nimeenda kwa matambiko mbalimbali kujipigania, lakini sikupata amani licha ya yale yote niliyokuwa nimeyatenda, nikidhani kwamba nitapata furaha ya moyo wangu. Basi mwaka ule nashukuru Mungu wa neema kwa sababu aliponionekania na kuweza kunionyesha manyonge yangu yote, nilitua mizigo yangu kwa Bwana, nikatubu dhambi ile ya kuabudu sanamu, dhambi ya uasherati uliopatwa ndani yangu, dhambi ya kuvuta sigara na kunywa pombe na mengine mengi yaliyokuwa yakitendwa na mtu wa damu na nyama kama mimi nilikuwa nimeyatenda, niliyaweka kwake Bwana, nikapata msamaha wake. Hivyo basi nikiwa katikati yenu ni mwenye dhambi yule yule ambaye naendelea kuvipiga vita vya mbinguni, nikiendelea kutubu wakati dhambi zinapokuja katika maisha yangu, nikiendelea kutengeneza mahusiano yangu na Mungu ili niwe mmoja wa wale ambao wataingia katika ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa ajili ya wale wamekuja kuchelewa, nataka niwasomee somo letu. Linapatikana katika kitabu kile cha Malaki 3 kuanzia mstari ule wa 8 hadi ule wa 15. Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini nyinyi mnaniibia mimi. Lakini nyinyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Nyinyi mumelaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ilikiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mujue kama sitawafungulia madirisha mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutishwa matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu, asema Bwana. Lakini nyinyi mwasema, tumesema maneno juu yako kwa namna gani? Mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida, na tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake na kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi? Na sasa twasema ya kwamba wenye kiburi ndio walio heri, naam watendao uovu ndio waponywao.
Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya yalitoka katika kitabu, katika kinywa cha nabii wa Mungu Malaki, na alikuwa akiongea na taifa la wana wa Israeli ama nyumba ya Yakobo. Mungu akiwa akinena na watu wake, alichunguza na akaona ya kwamba wanadamu walikuwa wameacha kuyatenda yale ambayo Bwana alikuwa amewaweka katika masikio yao kupitia enzi zile za manabii kina Musa, kwamba waweze kuwa waaminifu kwa Bwana, waweze kuleta malimbuko yao ya mazao yao ya kwanza yakaweze kumtukuza Mungu kwa ajili hiyo. Basi akaona taifa lile linaenda vibaya na watu walikuwa wanaendelea kuteseka kwa sababu wameacha njia. Bwana Yesu asifiwe. Na hawakujua kwamba wameacha njia kwa sababu walianza kutenda mambo ambayo hayakuwa yale ambayo kikamilifu yalikuwa yakitaka kumpendeza Mungu. Na hapa Mungu akawa ameona wizi uliokuwa umekithiri ndani ya watu wa Mungu ambao wameitwa kwa jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wakawa wanaulizana, ndio Mungu anamuuliza wanadamu kwamba mnajiuliza kwamba kwa mmenibia kwa namna gani? Lakini Mungu akaona kwamba wanadamu walikuwa wamemwibia kwa kuweza kuficha sehemu zao za mapato yao na kuleta dhaifu, sio kile ambacho Bwana alikuwa anatarajia kwa kile ambacho amewabariki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema tumemwibia zaka na dhabihu, kwamba hatutoi dhabihu zetu kwa ukamilifu ule ambao Bwana ametubariki, kwamba tumekuwa tukipiga mahesabu na kuweza kupunguza fungu la kumi la Bwana, kupunguza mazao yetu ya shamba, ambayo hayo ni andiko kwamba hicho chochote ambacho mwanadamu ameweza kukipata, ikiwa ni kwa kazi yako, ikiwa ni kwa mazao ya shambani, basi sehemu yake ya kumi ni lazima umletee Bwana wa majeshi. Naye Mungu akawa anawaambia wanadamu kwamba wamjaribu yeye, waangalie kama Bwana hataweza kuwafungulia baraka zimwagike katika maisha yao, hata wakose mahali ya kuweka. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo unapata ya kwamba mwanadamu walikuwa wameingia uwizi katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka usijue faida ambazo mtu wa Mungu akiwa mwaminifu kwa Bwana, akija kwa Mungu akiwa yeye jinsi alivyo, awe mwaminifu kwake, ajitoe kwa kadri jinsi alivyo, ni faida gani wewe Mkristo utapata? Bwana Yesu asifiwe. Ni nini unaweza kutendewa hata pasipo kung'ang'ana? Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango ule wa 17. Nabii Eliya wakati wa utawala wa Ahab aliweza kutabiri kwamba nchi ile haitaweza kuwa na umande wala mvua kwa miaka mingi. Na hivyo ndivyo ilitendeka, kwa sababu alisema kwamba ni mpaka yeye itendeke kwa kinywa chake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yeye Eliya alikuwa amepewa mamlaka ya kuweza kuzifunga mbingu zisinyeshe mpaka yeye aweze kutamka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo ilivyotendeka. Mungu akamwambia Eliya wakati alipotamka mambo hayo, dunia na mbingu, yani mbingu zikafunga kwa miaka mingi, duniani hakukuwa na mvua tena. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye Eliya akatumwa na Bwana katika kijito kilichokuwa kinakabili Yordani. Bwana akamwambia Eliya, enenda katika mto huo ukakae huko, unywe maji ya mto huo, nami nitatuma kunguru atakayekuletea wewe mkate na nyama. Bwana Yesu asifiwe. Basi Eliya akaenda katika kijito kile, tunaambiwa alikaa mahali pale akaweza kuletewa mkate na kunguru. Bwana Yesu asifiwe. Angalia vile Mungu hutumia vitu ambavyo haviwezi kutamanika kuleta utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezekani kunguru ambaye yeye ni mlafi, ambaye yeye hata kwa nyama haiwezekani, ambebee mwanadamu, amletee nyama iliyo safi na mkate ulio safi. Bwana Yesu asifiwe. Na lakini ilitendeka kwa sababu neno la Bwana halianguki. Bwana Yesu asifiwe. Akamlisha Eliya. Wakati ule tunaambiwa kwamba kijito kile kilienda mpaka kikakauka.
Ilipokauka, Eliya akatumwa tena, akaambiwa ingia mji wa Sidon, kuna mwanamke mjane nimemweka mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tega masikio yako vizuri ndio ujue vile Mungu huwa anatenda kazi na vile huwa anabariki watu wake kwa kuweza kuwa waaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Alipoingia katika mji wa Sidoni akakutana na yule mwanamke mjane. Yule mwanamke mjane tunaambiwa kwamba alikuwa anatafuta kuni. Unajua kule ni mashambani. Bwana Yesu asifiwe. Basi Eliya akamwona yule mwanamke na akamsalimia na akamuuliza ampatie maji ya kunywa. Bwana Yesu asifiwe. Yule mwanamke alipokupiga step mbili tatu, Eliya akamwambia na uniletee na kipande cha mkate. Bwana Yesu asifiwe. Yule mwanamke akamwambia, bwana wangu, mimi sina kipande cha mkate, ila nina unga wa konzi kidogo na mafuta kidogo, hicho ndio kilichobakia, kwamba sasa nilikuwa ni nile mimi na mwanangu tufe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Eliya akamwambia, nimekutuma mimi na Mungu ameniambia kwamba hiyo unga haitapungua na hiyo mafuta ndani ya ile mtungi haitapungua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu kimoja tu, enenda kwanza nitengenezee mimi Eliya nile, halafu tena wewe tengeneza ule na mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Yule mwanamke akatii. Haleluya. Akaweza kumtengenezea yule nabii wa Bwana, akamwandalia, akampatia, akakula. Biblia inatuambia kwamba amini kwamba ilitendeka kwamba yule mwanamke ile pipa la unga halikupungua unga, na ile mafuta iliyokuwa imeisha sasa ilikuwa inaendelea kujaa. Aliendelea kula kwa miaka mingi pamoja na nyumba yake, akiwa mtumishi wa Mungu huko mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Inafundisha nini namna hiyo? Huenda kwamba unajiuliza, maana mara nyingine tunatazama, unajua kanisa ni kanisa jinsi ulivyo, na baraka za Mungu huwezi kuziona mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuja katika madhabahu hii ukaiangalia ukaona kwamba utaona magari, utaona manyumba, utaona pesa, hapa hutaziona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anakuuliza wewe umletee hapa ili wewe ukapokee baraka zake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini mumekuwa na maswali, mnachunguza hata madhabahu, sema hii madhabahu vile inakaa, niweke pesa yangu, hata magari ziko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hizo pesa ziko wapi? Hayo majumba mazuri yako wapi? Hamuyaoni. Unaambiwa utajiri wa Bwana umefichwa nafsini mwake na ufunuliwa kwa watakatifu wake walioweza kwenda kwa ukamilifu kwake. Bwana Yesu asifiwe. Yule mwanamke hakupungukiwa. Haleluya. Na ujue kwamba Mungu aliweza kutumia vitu dhaifu wakati anapotumia mjane. Unajua mjane usichukulie ni yule mtu tu ameondokewa. Bwana Yesu asifiwe. Ukafikiria ni mtu ameondokewa, lakini Mungu anatumia mfano wa mjane kwa sababu huenda ulikuwa na tegemeo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Huenda ukawa ulikuwa na kazi imeisha, umefika mwisho, umepiga bajeti zako mpaka umefika bajeti yako ya mwisho. Sasa imebaki unasema hiki nimebakisha. Ni mara ngapi wewe umepiga bajeti zako, mtu akaja akabisha tu, unaanza kusema unajua hii unga tulinunua ya wiki nzima, tukimpatia huyu basi. Bwana Yesu asifiwe. Si ni hivyo mnafanya? Unamnyima, unamwambia nikimpatia sasa itaendaje? Tulipiga budget. Hapa watu wanaenda na budget ya mwezi mzima. Unaenda kubisha kwa nyumba ya Mkristo, huwezi kupata msaada kwa sababu Mkristo amepanga day 1 to 30 kwamba yeye amejipangia. Mgeni akija anamwambia hatuna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndio mnafunga baraka zetu. Mwanamke yule angemficha Eliya amwambie ya kwamba mimi sitakupatia, huenda angekufa kweli, kwa sababu kile alichokuwa nacho pia kingeisha. Lakini alipoleta kwa Bwana kilijazwa. Haleluya. Angalia katika Ufalme wa Pili, katika yule nabii Elisha, ile mlango wa 4, anaongea nini alipokutana na yule mwanamke mjane aliyekuwa amefika mwisho? Mume wake alifariki na akaachiwa madeni. Bwana Yesu asifiwe. Akawa amefika mwisho, hana kitu cha kulipa yule mdeni wake. Hata unajua wewe Unaweza kuona dawa hata auctioneer akiingia ndani ya nyumba ajue achukue nini, anabebe wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hauna kitu, kitanda huna, CV huna. Haleluya. Sasa auctioneer anaingia ndani ya nyumba anasema nichukue nini hapa? Sasa yule mdeni alikuja akachunguza nyumba yule mama, akaona hakuna kitu ila achukue watoto wake wakamtumikie. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mdeni akawa ametoa siku ya kuja kuwachukua wale watoto. Na Elisha alikuwa akipita mahali pale. Na yule mwanamke alikuwa ni mke mmoja wa wana wa manabii. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia Eliya, tazama mtumishi wako alifariki. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye alipofariki aliniachia madeni. Na hivi unavyoniona mimi nimefika mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuone vile Mungu anafanya kazi. Elisha akamwambia, sasa unataka nikusaidieje? Una nini? Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukiulizwa una nini na umefika mwisho utasemaje? Haleluya. Unajua hata wewe ukienda kuomba msaada kwa mtu, wengine huwa wanaficha tu. Hata ile anambia, una nini? Anaona akisema niko nayo kidogo, anaona atanyimwa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema sina kabisa, niko zero. Vile ndivyo ndio mnakosa baraka zenu kwa kuficha. Kuwa wazi machoni kwa Bwana, uone wema wa Bwana. Mungu hataki dhabihu yako iwe jinsi ilivyo, bali anaitaka ili kwamba apime moyo wako na aweze kukutendea mambo makuu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yule mwanamke akamwambia Elisha, mimi Bwana niko na mafuta kidogo tu. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia niko na mafuta kidogo, akawa wazi. Na ile mafuta hata alikuwa akiuza haiwezi lipa deni ya yule mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezi kupunguza yale shida alizokuwa nazo. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea na wewe siku ya leo kwamba huenda umebakisha kitu kidogo maishani mwako. Huenda kwamba umesukuma mpaka kwa ukuta. Unaona kwamba kile kidogo kimebaki hata huwezi kumletea Mungu, kwa sababu hata unapomletea Mungu basi wewe utaendelea kuishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nakutangazia masikioni mwako kwamba Mungu wetu si Mungu wa kuifanya watu waishiwe, bali unapomjaribu kwa kile kidogo, Mungu anakufungulia milango na madirisha za mbinguni. Haleluya. Yule mwanamke akatoa ile mafuta kidogo. Eliya akamwambia, basi enenda kwa majirani, lakini enda tu kaombe vyombo empty vessels. Zinaitwa nini? Vile vyombo ambavyo havina kitu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani vilivyo havina mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Ingia kwa majirani. Haleluya. Huenda huyu mwanamke alikuwa mchoyo. Bwana Yesu asifiwe. Uchoyo umewafunga. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umebakisha kidogo ambao mganyie jirani yako utaweza. Haleluya. Si utakataa. Sasa ile umebaki ni unaomba mpatie huyu na utapata wengine, unasema ai, afadhali ikae. Ni mara ngapi umekimbia kwa sababu umeambiwa mpatie huyu kidogo ubaki na kidogo? Bwana Yesu asifiwe. Ni mara ngapi umekataa kwa sababu umeangalia hiki nilicho nacho siwezi kumpatia na mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Na ikakufunga, ukala hicho chako kidogo na ukawa ndio mwisho na ni basi. Na yule aliyeweza kupeana akajaziwa zaidi. Basi yule mwanamke akaingia kwa majirani zake, akasanya sanya zile vyombo. Basi akaambiwa na Eliya, jifungie wewe ndani ya nyumba na mtoto wako. Halafu hizo vyombo endelea kuvijaza kimoja kimoja tu. Empty, zile viko empty, akajaza. Mafuta inaendelea kujaza, vyombo vikajaa. Ile mafuta yake aliyokuwa nayo. Halo, nakwambia ile kidogo uko nayo itafurika. Haleluya. Ile kidogo tu, tumia hiyo kidogo tu. Ile unayokuja, angalia katika Marko 2. Marko ile kifungu cha 12. Wakati Yesu alipoingia hekaluni, Bwana Yesu asifiwe, akatazama katika kile kikapu cha dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia hapo Marko 12 mstari wa 41 hadi 44 inaelezea vile Yesu alivyokuwa anaona watu wakitoa sadaka zao. Wakawa wanakuja, wale wengine wanabwaga mabahasha manono manono, lakini sio ile kiwango ambayo walikuwa nayo wamebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Akaja mwanamke mjane. Bwana Yesu asifiwe. Akaja yule ambaye ameishiwa kabisa. Hiyo ndio senti yake ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Angalia vile dhabihu ambayo inagusa moyo wako, ambayo unasikia uchungu vile inavyogusa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yule mwanamke akaja akamtolea Mungu ile na senti yake ya mwisho ya ndani ya nyumba.
Akasema hii wacha ikafanye kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akatazama wanafunzi wake akamwambia, mnamuona mjane huyu? Ametoa zaidi kuliko wale wote wametoa vitu vikubwa vikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana mwanamke huyu ametoa hata ile senti yake ya mwisho. Haleluya. Unasoma kitu hapo? Unasoma kitu ama bado unabishana? Bwana Yesu asifiwe. Bado unabishana wewe na neno la Mungu ama unasoma kitu hapo? Unasoma? Bwana Yesu asifiwe. Mguse mwenzako ambaye unasoma kitu ama unabishana. Haleluya. Kwa sababu hata mnazuia na hamuna. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye navyo hataki kumletea ambaye anataka kuwabariki. Mnabaki na chenu kidogo na ndio mnafilisika. Bwana Yesu asifiwe. Funga hiyo bindola, hiyo wallet yako isitoe, na hiyo wallet haitakuwa na pesa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini fungua wallet uletee Bwana ifurike. Haleluya. Mpaka ukopeshe watu kama ule mwanamke mjane aliyejaza zile vibuyu za mafuta mpaka akauza akalipa madeni yake yote na mengine akabaki akatumia kwa nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndio Mungu hufanya. Haleluya. Ndio pale mstari wa 11 hapa katika hiyo hiyo Mambo ya Nyakati, Bwana anawaambia nini wana wa Israeli? Kwamba wakati unapomtolea Mungu, Mungu humkemea yule alaye vitu zako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu vitu zetu zinahitaji ulinzi. Ni kazi yako inahitaji ulinzi, ni biashara inahitaji ulinzi. Na ulinzi wako utaupata wapi wewe? Utaupata wakati ambapo utasimama na ukweli wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuweza kukabidhi dhabihu kamili ya Bwana kwa kazi, kwa biashara yako, kwa fungu la kumi ya kazi yako. Hiyo kazi yako Bwana ataendelea kuipanua, ataendelea kukubariki. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unajua hata ukimtolea Mungu ukiwa mwaminifu tu kwa hili fungu la kumi, fungu la kumi ni afya yako. Bwana Yesu asifiwe. Usicheze na fungu la kumi. Kula fungu la kumi utapigwa na magonjwa wewe. Wewe kula fungu la kumi uangalie kazi. Haleluya. Utakula fungu la kumi la Bwana, kesho unalazwa pale unatoa maelfu ya pesa. Bwana Yesu asifiwe. Si umekataa wewe? Wacha ziende huko. Bwana Yesu asifiwe. Umefungulia mlango wa kula hata kile ulichoweka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini fungu la kumi hufunga milango ya adui asiingilie hata ile ulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe. Ni inazingira boma. Bwana Yesu asifiwe. Ina ulinzi wa mtu ile. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usicheze na fungu la kumi la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo ni sumu. Mwambie mwenzako hiyo ni sumu. Kama unaikula hiyo ni sumu. Itakukula tu. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukaja kuombewa hapa mara nyingi unakula sumu ya Bwana utapigwa hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hautaondolewa kwa maombi hapa. Ule fungu la kumi la Bwana, mchungaji niombee. Kama ni mchungaji sikuombee. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sio umejitakia mwenyewe. Hakuna maombi itakayoombewa kwa mtu yule ambaye amehalifu sheria ya Bwana kwa kujua. Bwana Yesu asifiwe. Ulijue hilo. Hii ni elimu ishaelezwa na kila mtu anajua. Ukiwa unakula fungu la kumi la Bwana, wewe umwizi wa Bwana, Bwana mwenyewe atakukamata. Si kanisa, si mchungaji, utakamatwa. Wewe anga yako mwenyewe ndio itakamatwa. Magonjwa kwako, manix kwa watoto wako, kila kitu ni wewe. Alafu naanza kusema, oh, mimi nimeingia hii kanisa, mimi basi nafuatafuata na mikosi. Mikosi ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe umekaribisha mikosi kwako, hutaki kutoa ile kadri ya ile Bwana amekubariki. Umefungulia milango, unaanza kulaumu kanisa. Hivyo ndio Wakristo hufanya. Mpaka wanasema ile haina upako. Upako ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Unataka kupakwa wewe? Toa fungu la kumi basi. Haleluya. Kama upako unataka kupakwa, njoo upakwe. Lakini ukizifuata sheria za Mungu vile inavyotakikana, kuwa mwaminifu wewe uweze kutekeleza yale Bwana anayotaka, hautakuwa na kesi na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi ninakutangazia masikioni mwako siku ya leo, kiwa unaona kwamba mimi hapa nilipo nimebaki na kitu kidogo, hata siwezi kumtolea Mungu, angalia, usifanye mistake katika maisha yako. Hata kama uko na kidogo, ukaingia katika nyumba ya Mungu usiweze kutoa dhabihu, hiyo ni laana kwako. Imetangazwa hapa, hiyo ni laana.
Kwa sababu hauwezi kusema kwamba huna wewe. Kidogo leta. Angalia yule alileta senti yake ya mwisho. Haleluya. Tunataka kumuona Mungu wapendwa, na tunamuona Mungu kupitia yale tunayotenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hey, watu wa kwa Punda, naomba Mungu wa mbinguni, ikiwa ulikuwa mlegevu areas zozote, kwa sababu unajua katika nyumba ya Mungu kuna fungu la kumi, kuna sadaka za hiari, kuna sadaka ya shukurani, kuna sadaka ile ambayo inaitoa kwa ukamilisho wa ibada. Hizi zile zote zina umuhimu katika maisha ya mtu. Kuna nadhiri pia, sadaka ya nadhiri. Yule Hana, mkiangalia katika kitabu cha Samueli, alikuwa hana mtoto na akamwekea nadhiri Mungu kwamba mimi Bwana ukinibariki na mtoto kijana, basi mimi nitaweza kumleta katika nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo alivyofanya. Wakati Mungu alipomtendea akamfanyia hayo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nyinyi hata mkiweka nadhiri hapo, ubarikiwe, unaanza kusema ulikuwa huna kazi, ubarikiwa, fungu la kumi limekuja, nasema 2000 peleka kanisani. Wacha nichukue nipeleke 1000. Mchungaji ajue. Mchungaji hawezi kujua, ni Mungu anakujua wewe. Bwana Yesu asifiwe. Usijidanganye hapa ukasema watu una fool the church. You fool yourself. Hilo ulijue. Huwezi kufool church. Hii madhabahu imebeba baraka za watu wote, lakini kwa sababu hamzioni mnaidharau. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwambie mwenzako awe mwaminifu kwa Bwana. Muguse, ama wewe kama si mwaminifu huwezi gusa mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona hakugusi, jua yeye mwenyewe ana kasoro. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia gusa mwenzako. Hutaki kuonyesha kwamba wewe mwenyewe uko na mapungufu. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya neema yako. Hata kupitia neno lako Bwana, tunaomba ukaendelee kutupatia ufunuo zako na ukaendelee Bwana kutuangazia mioyoni mwetu, tuyatende yale yote yanayokupendeza wewe. Hakika Bwana wewe ni mwaminifu, na hakika Bwana ahadi zako ni milele na milele. Na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo Bwana mkombozi wetu. Amen.